Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu. Ni wakati mwingine nimerudi kuzungumza kuhusu Pi Network au Pi token. Sasa kuna mkanganyiko kuhusu bei ya Pi sokoni hivi sasa, lakini kwa uhalisia bei ya Pi inakadiriwa kukua dola 50, lakini panakuwa na variation kama ilivyo kawaida ya token au coin za cryptocurrency huwa zinashuka na kupanda. Kwa ukiangalia maelezo haya wanayoyatoa hapa, ukisoma vizuri, maanake ni kwamba ndani ya kipindi fulani kilichopita imeonekana Pi kwa wiki iliyopita Pi ilirudi mpaka kufikia dola 40. Lakini sasa ikapanda kutokana na kwamba wanaelekea kuilaunch, imepanda mpaka kufikia dola 51, dola 51 ambayo ni ongezeko la asilimia 30. Sasa tukienda mbali zaidi ni kwamba watu wengi wanatarajia kwamba Pi inaweza ikafika mpaka dola 100 au ikaenda mpaka dola 250 pale ambapo matumizi yataongezeka kupitia network hii ya Pi. Sasa asilimia kubwa watu wengi wapigie mahesabu kwamba bei ya Pi itakuwa ni dola 50, lakini chini ya hapo inaweza ikashuka, lakini inaweza ikapanda zaidi ya hapo kutokana kwamba ile kui warm, yani kuipa joto kutokana na ile kasi ya watu kuwekeza kwa sababu ya kujiandaa na launch pool, ambapo launch pool itafanyika tarehe 20 kama walivyothibitisha Pi Network. Tutizame hapa sasa. Pi Network wanasema kwamba watailaunch tarehe 20 ya mwezi huu wa Januari, wa Februari I mean. Sorry. Samahani. Kwa announcement ya Pi Network, Pi itakuwa na bei ile inakadiriwa kuwa na bei ya dola 50 na sio 314,000 kama watu wengi wanavyodhani au dola 37 kama network zingine zinavyoelekeza, lakini kimsingi bei ambayo imeonekana sokoni rasmi ni dola 50. Sasa tarehe 20 ya mwezi huu wa pili tunatarajia tuone Pi imeingizwa kwenye imefanyiwa launch pool, maana yake imeingizwa kwenye exchange kuanza kuitrade kama unavyoona tangazo lao hapa. Ukiangalia tangazo lao hili maana yake ni kwamba February tarehe 20 February 2025 ndio inatarajiwa Pi kufanyeje kuingizwa kwenye mfumo. Sasa tuendelee kumine kwa sababu hii ni miongoni tu mwa akaunti zangu, lakini sasa za Pi, lakini sasa kuna watu ambao wenye Pi nyingi zaidi ya kuliko hizi, kuna wenye Pi chache, kuna wenye Pi kadhaa, lakini point ya msingi ni kwamba wana release Pi si zote zile ulizo mine, lakini kuna kiasi fulani cha Pi ambacho lazima kiwe released, ambacho unakipata wapi? Unakipata kwenye Pi browser kule kwenye wallet yako. Utaziona kule na ujitahidi uzihamishe kwenye browser kule, kwenye Pi browser. Unaitafuta Pi browser yako pale. Ukishaipata Pi browser, utasubiri ifunguke, unaingia kwenye wallet hapa. Ukishaingia kwenye wallet inafunguka, unaweka maneno yako 12 yale, lakini kama umeunganisha kwa kutumia fingerprint, unatumia fingerprint kwa unlock platform. Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza nika unlock kwa kutumia fingerprint. Una unlock kwa kutumia fingerprint au zile passphrase. Kwa hiyo mimi nita unlock kutumia fingerprint. Kwa nikiingia hapo itaniletea sehemu ya kuweka kidole, unaweka kidole chako pale, inafunguka. Inafunguka. Tuisubiri, kumradhi, ni changamoto tu ya neti ya mtandao kwa sababu niko natumia simu hii hii kuweza kuzungumza pia. Inafunguka hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa, maana ni kwamba jumla ya Pi ambazo zimefanywa migration, zimefanywa mainnet migration ni 41.39 Pi, lakini available balance maana ni kiasi cha Pi kilichokuwa released ambacho unaruhusiwa kukihamisha kukipeleka kwenye exchange yoyote baada ya launch pool, baada ya kufanyiwa launching. Kwa hiyo ni dola unaweza kuona ni Pi 3.14, ambao sasa maelekezo yake history inapatikana hapa chini. Kuna hii hapa ya kwanza ni moved to available balance, ya pili ndio Hiyo, ya tatu ni hiyo, ya nne ni hiyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba zote zinahamishwa, lakini lazima uingie huku. Kama zijahamishwa, unazibonyeza zile, watakuletea kipengele kimeandikwa move hapa kwenye migrations hapa. Utazikuta hapa kama hujahamisha. Kwa hapo ukishazihamisha ndio zinakuja kuingia kwenye available balance hapo, na unakuwa umeziweka tayari kwa atakapofanya launch unaruhusiwa kuzitoa. Unazitoaje? Namna ya kuzitoa sasa, unakuja huku, maana yake ni kwamba unachokifanya unaweza kuona kwamba available balance ndio hiyo hapo. Unakuja hapa kwenye pay slash request, pay mkwaju request, unabonyeza hapo penye alama hiyo ya Pi. Alafu unakuja kipengele cha kwanza kimeandikwa scan or show QR code, unachana nacho, unakuja kwenye manual add wallet address. Kwa hiyo unaenda kwenye exchange yako kule, kama ni OKX, kama ni Binance, kama ni Bybit, kama ni Bitget, unabonyeza, unachukua address ya Pi kule baada ya kuwa umeiweka, unakuja unaingiza huku, unabonyeza palipoandikwa manual add wallet, unapabonyeza hapo. Ukipabonyeza unaandika kiasi jumla ya Pi unazotaka kuzihamisha. Kwa kama unazo tatu, maana unabonyeza hapo unaandika 3.14 ambazo ndo zile ambazo ziko kwangu kwa ajili ya kufanyaje, ya kuondoka, ambazo fee yake hapa chini imeandikwa Pi fee ni 0.01. Kwa hiyo hapa naweza nikapunguza nikaandika 3.13 hapo. Kwa hiyo nikija hapa palipoandikwa wallet address ndipo unapoweka address yako, unaicopy kule kwenye OKX yako au kwenye Bitget, unaipaste hapa palipoandikwa wallet address. Ukipaste una memo hapa ni optional, unaweza ukaweka memo au usiweke. Baada ya hapo unakuja huku chini unabonyeza send. Ukipiga send maana zinahama zinaenda kule kwenye ile exchange kule uliofanyaje, uliochagua. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa baada ya hapo hakikisha umehamisha Pi zako, hakikisha Pi zako ziko migrated, lakini pia baada ya kuwa migrated baada ya kufanya KYC verification unazihamisha, unazitoa kwenye wallet yako unaziingiza kwenye available balance, ili kwa ajili ya kwamba ukija kuweka address yako hapa zinazohama ni zile ambazo ziko kwenye available balance. Kwa hiyo sio kuona umehamisha tukashindwa kuhama, kumbe changamoto ni wewe. Kwa hiyo iko hivyo ndugu zangu, lakini Pi bei yake tunatarajia itaanza na dola 50. Ehe, chini ya hapo au juu ya hapo inategemeana na variation kulingana na watu kuchoma token au watu kwa kuwekeza pesa yao mule ndani. Kwa hiyo inaweza ikapanda kutokana na kwamba ile kuiongezea joto, ehe, watu kuiongezea joto kuinunua, lakini pia kuiongezea nguvu. Inaweza ikapanda mpaka dola, wanatarajia kupanda mpaka dola 100. Sasa itafika dola 100, mimi na wewe hatufahamu hilo swala. Kwa hiyo tutaangalia hiyo siku tarehe 20 ambapo sasa itaanza kutrade kuanzia tarehe 21 siku inayofuata, baada ya kuwa wamefanyia launch, watailaunch, wakishailaunch wanairuhusu for trading. Baada hapo watu wataanza kutoa Pi zao. Asanteni sana.